Mvutano umeongezeka kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Papa Leo wa 14 kufuatia mabadilishano ya kauli kali kuhusu vita na uongozi wa dunia. Rais Trump amesema hatoomba radhi kwa papa huyo baada ya kumkosoa, akisisitiza kuwa hana cha kuomba msamaha. Alimtaja papa kuwa dhaifu sana katika masuala ya uhalifu na mambo mengine, akidai kuwa alikuwa anajibu tu ukosoaji wa papa kuhusu vitisho vya Marekani dhidi ya Iran. "Hayuko sahihi," alisema Trump, akipuuza wito wa maridhiano, na hii alikuwa akizungumza na waandishi wa habari. Kwa upande wake, Papa Leo ameonyesha hataki kuingia katika mabishano ya moja kwa moja, lakini ataendelea kusimama upande wa amani. Akizungumza akiwa safarini kuelekea Algiers katika ziara siku 10 barani Afrika, Papa amesisitiza kuwa ujumbe wa Kikristo haupaswi kutumiwa vibaya. "Sitataka kuingia kwenye mjadala naye," alisema Papa. "Nitaendelea kusema kwa nguvu dhidi ya vita, nikihamasisha amani, mazungumzo na ushirikiano kati ya mataifa." Aliongeza kuwa watu wengi wasio na hatia wanaendelea kupoteza maisha duniani, akisisitiza umuhimu wa kutafuta suluhisho ya haki na amani. Kauli hizo zimeibua majibu kutoka kwa viongozi wa kimataifa. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ameelezea maneno ya Trump kuwa hayakubaliki, akitetea nafasi ya Papa katika kuhimiza amani na kulaani vita. "Naona kauli za Rais Trump kwa Baba Mtakatifu hazikubaliki," alisema Meloni, akiongeza kuwa ni sahihi kwa Papa kuzungumza dhidi ya vurugu. Wakati huo huo, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian pia alitoa kauli kali akilaani kile alichokiita dharau dhidi ya Papa. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, amesema kudhalilisha kiongozi wa dini na ujumbe wa amani wa Yesu hakukubaliki.
Bishop Robert Barron supports you and your policies. He praises you for defending religious freedom.
Yeah.
He now says you owe Pope Leo an apology. Will you apologize?
No, I don't, because Pope Leo said things that are wrong. He was very much against what I'm doing with regard to Iran, and you cannot have a nuclear Iran. Pope Leo would not be happy with the end result. You have hundreds of millions of people dead, and it's not going to happen. So I can't. I think he's very weak on crime and other things. So I'm not, I mean, he went public. I'm just responding to Pope Leo. And his brother is a big MAGA person, and he's a great guy, Louis. And I said, I like Louis better than I like the Pope. Now, you have to have law and order in our country, and that's what we have now. We have the lowest crime numbers we've had in a long time, despite the fact that many criminals were allowed into our country, but we've gotten a lot of them out. We've done a great job on crime. So we have the lowest murder rate in 125 years, since 1900, the lowest murder rate. So we believe strongly in law and order, and he seemed to have a problem with that. So there's nothing to apologize for. He's wrong. The other thing is he didn't like what we're doing with respect to Iran, but Iran wants to be a nuclear nation so they can exterminate the world. Not going to happen.